Jambo hili ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika serikali ya awamu ya tano kwamba ni serikali ambayo lengo lake kubwa ni kuchochea uchumi wa nchi hii kupitia uchumi wa viwanda, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuwezesha makundi mbalimbali ya kijamii. Ndio maana serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji wa ajenda hiyo iliamua katika utaratibu, licha ya mifumo ya kupata fedha na uwezeshaji kutoka katika asasi mbalimbali za kibenki, taasisi mbalimbali za kibenki, ilielekeza ofisi yangu kuhakikisha kwamba swala la utoaji wa fedha kwa makundi mbalimbali ambapo ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ndiyo wizara yenye dhamana kusimamia eneo hilo, kuipa maelekezo ambayo ni maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhakikisha jambo hilo linakuwa ni jambo la kisheria ambao makundi mbalimbali ya kina mama, makundi ya vijana na wale makundi ya walemavu kutoka pato la halmashauri wastani 10% liweze kuelekezwa katika maeneo haya. Leo hii imeona kwamba haitoshi tufanye Mama Lishe Festival maalum, na kwamba niseme huu ndio uzinduzi wa kwanza ambao unafanyika. Jambo hili ni jambo la maono, maono mapana. DC na timu yako niwapongeze sana kwa maoni yenu. Maono haya ni maono ambayo wengine ninaamini itawezekana wakajifunza kupitia Kisarawe. Hongereni sana ninyi viongozi. Lakini leo hapa tunapata faraja ya kuona makundi mbalimbali yaliyowezeshwa na ajenda ya Dr. John Pombe Magufuli ndani ya kipindi hiki cha miaka iliyokamilika minne mpaka Desemba 2019, sasa tunaingia mwaka wa tano, zaidi ya shilingi bilioni 93.3 zielekezwa katika makundi hayo. Wengine walianzisha viwanda vidogo, viwanda vya ushonaji, usindikaji wa vyakula, viwanda vya kusindika mazao mbalimbali, na wengine walijielekeza katika jambo ambalo tunalizungumza hapa, swala zima la mama lishe. Hii ni faraja kubwa sana, na nifarijike sana ninyi Kisarawe mmekuwa mfano, kwa sababu kila wakati mnasoma ukusanyaji wa mapato na matumizi katika mamlaka za serikali za mitaa, lakini mnasoma eneo la kwamba uwezeshaji wa makundi mbalimbali. Niwapongeze Kisarawe katika wilaya inayotekeleza sheria tuliyoipitisha Bunge, ninyi mnatekeleza na wafuatilia. Hongereni sana. Na ndio maana juzi juzi nilitoa maelekezo zile halmashauri zingine ambapo itakapofika tarehe 30 mwezi wa sita, wakurugenzi wa halmashauri watakaoshindwa kupeleka fedha zile kwa makundi ya vijana, kina mama na walemavu, wakurugenzi wale tutaandika barua maalum, nitapendekeza kwamba wale hawatoshi kushika nafasi ya ukurugenzi kwa sababu wamevunja sheria iliyopitishwa na Bunge na kusainiwa na Dr. John Pombe Magufuli. Ndio maana Mheshimiwa DC, leo nilikuwa na tukio moja kubwa, nilikuwa ninaanza saa 3 asubuhi, lakini wale walonga chereko chereko na mwenye mwana na singo inema inahega na vimungaga vimusungusaga na kongo na koro kibaro sio koro miguno na ngwengwe ndisoro yake. Piga makofi tafadhali. Nikaona hayo yote kwanza atafuata hivi sasa tunaingia katika ratiba ya watu, lakini nikaona hapa jambo la kwanza tuanze na la hapa. Ndugu zangu, mimi niwapongeze katika jambo hili muhimu, lakini niwapongeze sana watu wa media. Nimeanza kufuatilia tukio hili, vyombo mbalimbali kupitisha mitandao ya kijamii, kupitia katika swala zima online TV, kutumia na wadau mbalimbali wakitangaza tukio hili, na hapa napozungumza vyombo vingine viko live. Hongereni sana ndugu zangu kwa kazi hii kubwa. Ninyi mnaungana na Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kila juhudi inayofanywa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima watu waifahamu. Na DC wangu, hongera sana. Mimi nilisema mimi nimepata DC mzuri. Wewe hata ukiumwa wewe umwa tu, lakini DC wangu mzuri. Mzuri kwa kazi, mzuri kwa vitendo, lakini